Msikilizaji, tunaendelea na sehemu ya pili na simulizi hii nzuri kabisa inaitwa Nguvu ya Mapenzi. Nikukumbushe tu kwamba mwandishi wa hii simulizi anaitwa Jacqueline, lakini mimi ambaye nayesimulia hii simulizi naitwaga Maso OG Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpiga mtu na mwiko, maji hayapandi mlima. Mwaka wa 90 tatizo bana litabaki kuwa muda. Twende sawa. Sehemu ya kwanza tuliishia pale Halima ambaye ni rafiki na mama Rafaeli alikuwa anacheka sana kwa sababu kuna kitu alikiona. Tunaendelea msikilizaji pale pale ambapo ndipo tuliishia. Jamani, Rafaeli amepotea? Na huyu niliyomuona muda sio mrefu ni nani? Au hapana. Ni yeye bana. Nimemwona muda sio mrefu, ila nimemwona kwa mbali akiwa anatoka benki na ndo amenifanya hadi nikupigie wewe kwa sababu nilikuwa nimekumisi sana. We Halima, umemwona Rafaeli kweli au umemfananisha? Umesema umemwona benki? Ndiyo, nimemwona akiwa anatoka benki, ila nimemwona kwa mbali. Akapanda gari lake na akaondoka. Mungu wangu, benki gani? Yaani maeneo gani? Nakuja sasa hivi. Ni maeneo ya hapa Ubungo, ila ameshaondoka. Sawa, nakuja. Tunakuja, naomba tusubiri. Basi bana msikilizaji, Eliza aliweza kumpa taarifa mume wake, wakaamua kuondoka na polisi mmoja, wakaenda maeneo ya Ubungo benki fulani hivi ili waweze kumwangalia kama wanaweza wakapata taarifa yoyote kumuhusu Rafaeli. Baada ya kufika pale wanakutana na Halima. Halima alielekeza kila kitu, ndipo ikawafanya waingie benki haraka haraka ili waweze kupata taarifa. Pale benki ikambidi polisi atoe maelezo vizuri, ndipo akaweza kupewa ushirikiano, wakaambiwa kila kitu. Ni kweli Rafaeli alienda pale kuweka pesa benki na ikaonekana ameweka shilingi milioni 5. Jamani, huyu mtoto sijui atabadilika lini. Naomba muifungie hii akaunti tafadhali. Naombeni sana muifungie. Yaani huyu mtoto wako ndio ameamua kunifanyia hivi mimi baba yake. Nitamfundisha adabu. Na hayo yote ni kwa sababu ya malezi yako. Mzee Richard aliongea kwa mkewe huku akiwa anatoka nje. Jamani mume wangu, usinilaumu, wote tumemlea huyu mtoto, na pia naomba usimtendee vibaya tafadhali, atajirekebisha tu. Basi bana msikilizaji, kesho yake Rafaeli akaamua kurudi nyumbani akiwa na huzuni sana, akijifanya kuwa alitekwa. Lakini cha ajabu, alipofika tu nyumbani akapokelewa na vibao vingi sana kutoka kwa baba yake. Yaani we ni mjinga sana, unaniibia mimi baba yako? Rafaeli akiwa analia huku anakana hajaiba zile pesa. Kwa nini mwanangu umeamua kufanya hivyo? Sisi ni wazazi wako, tunakupenda sana. Kwa nini uliamua kuchukua hizo pesa? Zitakusaidia nini wewe? Richard akawa anaendelea kumpiga Rafaeli. Mkewe ndipo alipoamua kuingilia kati. Mwache, utamuumiza mtoto. Mwache jamani.
Rafael ndiyo ilikuwa ponea yake, akatoka mkuku mkuku na kuelekea chumbani kwake ili aweze kupumzika, maana kipigo alichokipokea kilikuwa sio cha kawaida, kama mbwa mwizi. Usipojirekebisha utahama nyumbani kwangu nakwambia, alisema mzee Richard kwa hasira sana. Msikilizaji, baada ya siku mbili kupita, mpenzi wake na Rafael Lizi alikwenda nyumbani kwao kumtembelea, lakini alipofika akawakuta wazazi wake na Rafael wamepumzika sebuleni. Ndipo akawasalimia, lakini pia wakaitikia. Babako anaendeleaje? Baba hajambo, anawasalimia sana. Rafael yuko wapi? Elizabeth alibidi amjibu, yuko chumbani kwake. Mzee Richard akamwambia kwamba inabidi umwambie huyo mpuzi wako akulete nyumbani akutambulishe, na sio kuletana letana tu kiuni uoni. Una nini lakini? Sawa mama. Lizi akaondoka na hatimaye alipoingia ndani akamkuta Rafael akiwa amelala. Akamwamsha na kumwambia waweze kutoka ili waweze kwenda kuenjoy, maana weekend ilikuwa imeshafika na marafiki zao walikuwa wanawasubiria. Rafael aliweza kumwambia mpenzi wake, baby, ngoja nikatoe pesa kwanza ATM. Oh, sawa. Okay baby, nenda. Waliondoka mpaka kufika ATM ili waweze kutoa pesa, lakini kadi yao haikuweza kufanya kazi. Ndipo Rafa akazidi kuchanganikiwa, akarudi kwenye gari na kuongea na mpenzi wake. Baby, kadi haifanyi kazi. Najua hii ni kazi ya baba. Du, kwa hiyo tutafanya nini baby? Lazima tupate pesa, mi siwezi kuishi hivi bila pesa. Da, babako si ana pesa, muombe basi, huenda atakupa. Lizi, ndiyo baba yangu ana pesa, lakini ni ngumu, hawezi kutimiza majukumu ambayo wewe unapaswa kutimiziwa. Wewe ni mwanamke wangu, lazima nikupambanie ili niweze kutimiza chochote kile ukitakacho. Oh, sawa. Lizi akamwambia Lahul, baby, nina mpango madhubuti. Mpango? Upi huo? Vipi kama tukiiba gari la babako tukaliuza? Yesi amekufungia akaunti yako na hataki kukupa pesa. Rafael alicheka. Baby, usicheke, huu mpango ni mzuri ujue. Da, hiki kichwa chako ina mipango mingi sana. Saki vipi, huu mpango utafanyaje kazi? Inabidi tumteke, tumvizie nyakati za usiku akiwa njiani, tumkabe, tuchukue gari lake, alafu tunamwacha, wala tumfanye kitu chochote. We, hatatujua kweli? Hawezi, tunavaa maksi usoni, yani tunavaa kininja. We ni noma sana unajua eh? Umekubali mpango wangu au? Ndiyo. Ndiyo baby. Kwa hiyo inabidi tuanze kumfuatilia. Msikilizaji, mipango ya Rafael na mpenzi wake ni kumwibia Richard gari alafu wakauze ili waweze kupata hela ya kutumia.
Baada ya siku moja, mzee Richard akiwa anatoka kwenye matembezi yake, akiwa anarejea nyumbani kwake, tena akiwa karibu na nyumbani kwake, ghafla akavamiwa na vijana wawili na hakuweza kuwatambua kwa sababu walivaa nguo za kujiziba miili yao. Wakamshusha mzee Richard na kuchukua gari, kisha wakaondoka nalo bila kumfanyia chochote kile. Msikilizaji, ni kweli wale wawili ni Rafael pamoja na Lizi? Inawezekanaje mtoto akamwibia baba yake? Ama ndiyo nguvu ya mapenzi imemfanya aweze kujikuta anafanya hivyo? Ndio kwanza sehemu ya pili. Nikukumbushe tu mwandishi wa hii simulizi anaitwa Jacqueline, ninayekusimulia mimi naitwa Gamaso au G Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpigia mtu na mwiko, maji hayapande mlima. Mwaka wa 90, tatizo bana litabaki kuwa muda. Nikusii tu kama ndo mara ya kwanza kuingia kwenye chaneli ama ulishaingia alafu ukajisahau, bonyeza neno subscribe, like then comment, ukiweza share ili uweze kuwa mwanafamilia bora na tukitoa mwendelezo wetu uwe wa kwanza. Enjoy, tusubiri sehemu ya tatu.